This is BMTV online channel.
Nashukuru kwa matokeo ambayo niliyapata kwa sababu kwanza nimecheza na timu bora, timu ambayo imetoka kwenye matokeo mabaya mechi iliyopita, na ukiangalia timu yangu ina wachezaji wengi ni vijana, na Simba wametumia uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja na zile hasira ambazo walizipata kutokana na mechi iliyopita, nafikiri ndio maana imetokea matokeo kama haya.
Maswali kwa kocha Chazi.
Mwalimu, mimi na kwanza pole na matokeo na maswali mawili. Swali la kwanza, tumeona kuna muda hata katika timu, katika upande wa medical hamna mtu wa medical mpaka tukaona upande wa pili kuja kuwasaidia. Tatizo lilikuwa ni nini mpaka mnakosa madaktari? Lakini pia unadhani mnastahili kubaki ligi kuu kwa performance ambayo mko mkionyesha katika mechi zenu hususan ya leo?
Dokta alikuwepo, sema daktari wa timu ya Simba aliamua kwenda kumsaidia kwa sababu ya huduma, kwa sababu yeye anahudumia timu zote vile vile, kwa sababu yeye ni professional doctor. Kwa hiyo anaangalia wachezaji wa pande zote mbili.
Na mnadhani kwa performance yenu mnastahili kubaki ligi kuu kwa hali ambayo mna?
Mimi nasema kama Singida wataamua wenyewe, Singida wataamua. Timu bado ina nafasi ya kubaki kwa sababu hakuna mtu aliandikiwa kwamba huyu atashuka. Ligi bado ni ndefu na mechi bado ni nyingi.
Kwa nini unasema Singida wataamua?
Wananchi wa Singida wanatakiwa waipe support timu yao. Waipe support timu yao, wachezaji wawe na morale ya kutosha, waweze kuwafanyia kazi.
Kwa maana hivi sasa hamuishi kama timu ambayo inatakiwa ipambane.
Na ninapozungumza nafikiri wewe ni mwandishi wa michezo, nafikiri unaelewa. Kwa hiyo maswali yakiwa mengi sana, mambo mengine naweza nikazungumza yanihusu.
Coach, timu yako imeonekana hii leo ikicheza sana katika eneo la kiungo, yani ikipoteza sana mpira bila mafanikio. Ilikuwa ni mbinu ya mchezo au baada ya kuzidiwa goli 8 ukaamua kupunguza idadi ya magoli kwa kumiliki mpira katika eneo la kati?
Ya, zile ni mbinu za mchezo baada ya kuona Simba wana midfield wengi na kila mchezaji mmoja midfield ana uwezo, kwa hiyo tuliamua kuprocess ili kuwapunguza kasi wale wachezaji wao wa katikati.
Una wachezaji wakubwa ambao wana uzoefu wa ligi kuu, lakini timu inaonekana kutokuwa na chemistry kupata matokeo. Na moja ya madhaifu ambayo imeonekana ni mchezaji mkongwe Boban kupewa kadi nyekundu. Hii kwako kocha inakuwaje?
Mimi nasema inaniathiri kwa sababu Boban alikuwa majeruhi, hivi sasa hivi ndo amerecover, hii ni mechi yake ya pili. Kwa hiyo kupewa kwake kadi nyekundu mimi kwangu inaniathiri.
Jana mmefika jana nadhani jioni, siku moja kabla ya mchezo. Inawezekana hata mjafanya mazoezi ya kueleweka zaidi. Inaweza kuwa ni moja ya pigo kuwafanya kula magoli mengi zaidi leo.
Hiyo inachangia. Hiyo imechangia kwa sababu tulifika muda mbaya na hatukufanya mazoezi yoyote siku ya jana, na tulisafiri juzi usiku tukafika jana muda ni late. Ndio maana hatukufanya mazoezi. Kwa hiyo hiyo nao imeathiri timu yangu.
This is BMTV online channel.